Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Naona Harmonize bwana tena ameweza kuandika hapa jumbe mbalimbali na kitu ambacho tu anakizungumza hapa ni kuhusiana na issue nzima ya yeye kuonekana amenunua views baada ya jana kuwa machia video ya wimbo wa ambao unaitwa Mdomo ambao amemshirikisha msanii wake kubi signed pale Konde Gang number 1 kabisa Ibra. Video hiyo kwa kweli iliweza kuleta gumzo kwa sababu iliweza kupiga views milioni 1.3 ndani ya sekunde 8. So Harmonize bwana ameweza kusema kwamba kiukweli nacheka sana, hawaheshimu kabisa jitihada za mtu wala hawa appreciate talent. Anasema kwamba kisa tu umetokea mtaani, fikra zimezeka, wamekalili. Anasema kwamba alitakiwa afanye fulani, eti wewe hufanini, eti kisa tu umetokea mtaani. Anasema sikiliza wanangu huko mtaani, waambieni kwamba this is our time, acha watoto wa kimaskini tutambe, maana tulinyanyasika kwa muda sana. Anasema kwamba kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote duniani? Anasema kocha, mbona leo mkali? Another anthem tomorrow. Anasema your favorite artist featuring Bad Boy Bakhresa. Unaona, so anasema kwamba kwa unaosema amenunua views, ina maana Harmonize ndo msanii tajiri kuliko wasanii wote duniani kwa sababu hamna mtu aliyewahi kufanya hiyo rekodi ya kuweka views milioni 1.3 ndani ya sekunde 8. Harmonize anaendelea kwa kusema kwamba Konde Boy ndo msanii mwenye hela kuliko wote Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbe kwamba eti Harmonize ndo msanii ambaye ana pesa kuliko wasanii wote Afrika, kwamba Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbe weka emoji za kucheka. Anasema uzuri, tumelelewa na mama wa kambo Masimango, mara punguza tonge katikati ya msosi, unaambiwa ukapulize moto, haina kususa, ili mradi ushibe tu. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea, la msingi na linalo kwamba la msingi na linaloliwakilisha taifa zaidi ni history imeandikwa. Okay, kwamba la msingi na linaloliwakilisha taifa zaidi ni historia imeandikwa. Alafu acheni kuchafua habari zinazolibeba taifa, aibu. Anasema kwamba sawa na leo umshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda wakati heshima ulikuwa ukipata mpaka wewe pia Mtanzania. Anasema kwamba 37 minutes, yani dakika 37, alafu akaweka ticha. Kwa yeye anasema ndani ya dakika 37, nadhani alikuwa anamaanisha kwamba ndani ya dakika 37 ndipo alipoweza kupata hiyo milioni 1.3, lakini alipata ndani ya sekunde kama 8 hivi. Unaona, so nimependa hapa anasema kwamba uzuri sisi tumelelewa na watoto wa mama kwamba tumelelewa na mama wa kambo. Masimango mara punguza tonge katikati ya msosi, unaambiwa kapunguze moto, haina kususa, ili mradi ushibe. Harmonize baada ya kusema hivyo hapo huyu hapa akaja akasema kwamba hapa Mwakinyo itakuwa alikuwa kwamba hapo Kim itakuwa alikuwa ajui vizuri YouTube, yani views milioni 1.3 ndani ya sekunde 24 huku video ina likes 47 na comment 3. Jamani, hii sio kweli, kwa sababu Kimu yeye anasema hivi
Fanya kununua views kwa kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa nazozifanya, yeah. Kuhusu kununua views kwa kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa.
So Kim yeye anasema huwezi kununua views, hicho kitu hawaruhusu. Ndio maana huyu hapa akaja akasema Kim hapa ilikuwa labda anaonekana haijui YouTube, kwa sababu kwamba huyu jamaa ana talent kubwa sana, ila kapoteza focus, yani very poor management the guy. Muziki wake unaenda kuishia hapa hapa. Kila mtu anajua potential ako nayo kwenye mziki, lakini he is absolutely losing this battle. Ona kina Omah Lay, Rema, Pondek, Fireboy wamesha take over, yani basi tu kwamba yani basi tena hawezi kuwa juu yao, wakati alikuwa kwenye epic success mwanzoni. Mwingine sasa kwamba hapo kwenye fikra zimezeka, Ndio tuanzie Kiswahili chenga, Kiingereza ndo vita. Huyu mwingine akaja akasema kwamba likes na comment ni mtu alitaka kwamba likes na comment ni mtu akitaka. Sa kama anaangalia tu then anaacha kulike au kucomment, unafanya nini? Kwa sababu kwamba bro Korosho bwana hasa kwamba oh, limewachoma alitamwacha salama, anavyoandika sasa utafikiri mtoto wa chekechea. Sasa kwamba kwani kila anayeview ni lazima alike na kucomment? Mbona mnatumia hoja dhaifu sana kwenye kutetea vitu mnavyovipenda ninyi vionekane vina nguvu kuliko wanavyopenda wengine. Anasema kwamba kati ya likes, kwamba between like haina maana sawa kwa watu. Anasema kwamba kwa mfano mimi nikiclick like haina maana nimependa ulichoposti au kuandika. Anasema kwani mimi kwangu mimi like inamaanisha nimeona, naweza hata nisisome ila nika like. The same mtu anaweza akasikiliza na asilike wala kucomment chochote. Hapa kaja akasema kwamba okay basi endelea kukua. Kwa sababu kwamba du hadi natetemeka jamani, maana siamini, labda na wao walikosea tu kuandika, labda ni views 13 ila wakajikuta wameweka pointi au nukta katikati ya moja na ile tatu. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ana kwamba huyu jamaa hata ukimwambia shabiki yako nani atasema historia imeandikwa. Kwa sababu kwamba view moja ujihesabu baada ya kuangalia video na kuimaliza hiyo video ni kwamba hiyo video ni ndefu kuliko sekunde 24. Hiyo inamaanisha kwamba hakuna views wa ukweli. Anasema hupo kwamba hapo huyo ni mwizi mjinga Afrika. Anasema kwamba hakuna wajinga, maybe yeye hajui how YouTube is programmed for a view to be counted. Sasa kwamba Korosho anavyoandikaga jamani, sijui alichelewa kujua kusoma au ndio umekonda. Sasa kwamba sawa, ila ndo views milioni 1.3 ndani ya sekunde jamani, hivi mnaijua sekunde vizuri? Kwa sasa kwamba bangi sio sigara. Kwa sasa kwamba sasa wengine huwa tunaangalia na tulike wala kudislike. Basi nendeni mkanunue kama na nyie mmekasirika. Okay. Hoja ya comment na likes watu wanakataa. Kwa sasa kwamba nyimbo dakika Umejaa saa kwamba oh, Harmonize anahangaika masikini, kachoka, mashabiki wanamkimbia, yani hawamsapoti kimziki, anaona bora anunue. Kwa sababu kwamba jamani, mimi sidhani kama kuna mtu anaweza endelea na biashara isiyomfaidisha. Sasa kwamba ila simlisema tunaangalia namba za YouTube ndo tuseme msanii ni mkubwa. Nahisi one day Konde atawaelewesha kuwa tuache michongo, tupo level moja. Weka komenti yako hapo chini, sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.